Hii ni Duniani Leo na jina langu ni Mary Mgawe. Karibu kusikia habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni. Baadaye kidogo utaungana na mwenzangu Mwamayo Hamza akikuletea matukio ya michezo. Ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani katika nchi za Afrika itasisitiza vita dhidi ya ugaidi na ushirikiano. Idara za usalama nchini Kenya zalaumiwa kutochukua hatua haraka kudhibiti mauaji ya vijana katika maeneo duni. Naam, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson anatarajiwa kwenda Afrika wiki hii, huku mapambano dhidi ya ugaidi na ushirikiano vikiwa juu katika ajenda ya ziara yake. Akiwa katika ziara yake kuanzia Machi 6 hadi 13, atakutana na viongozi wa Chad, Djibouti, Ethiopia, Kenya na Nigeria. Ziara ya Waziri Tillerson Afrika inakuja baada ya utekaji mkubwa wa wanafunzi wasichana kufanyika Nigeria. Maafisa wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani wanasema kutafuta njia ya kupambana na matukio ya kigaidi, ushirikiano katika usalama ndio kitakuwa kipaumbele kikubwa kwa Waziri Tillerson. Tillerson pia atakutana na ujumbe wa Tume ya Umoja wa Afrika iliyopo Ethiopia kwa lengo la kusisitiza ushirikiano na serikali na watu wa Afrika. Pia anatarajia kujadili njia zitakazotumika katika kushirikiana kupambana na ugaidi, kuhakikisha amani na kukuza utawala bora na ushirika wa kibiashara pamoja na uwekezaji. Balozi Nathan Sales kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani anasema Afrika kwa kawaida imekuwa rahisi kwa magaidi kufanya operesheni zao huko, na moja ya sababu ni kwa sababu uwezo wa kupita kirahisi katika mipaka. Anasema miongoni mwa mambo yaliyojaribu kufanywa ni kuongeza pia usalama katika mipaka na maafisa kwenye eneo. Lakini wakati huo huo, hivi karibuni balozi wa zamani wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Johnny Carson amesema Kenya ni miongoni mwa nchi zinazotakiwa kutathmini upya suala la kidemokrasia, utawala wa sheria na mpito wa kisiasa.
The opposition candidate, Raila Odinga, has sought to swear himself in as the alternative president.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliamua kujiapisha mwenyewe kama rais. Kwa kweli hili ni kosa kubwa kwa upande wake kufanya hivyo, na alionywa kuhusu demokrasia yenye nguvu nchini Kenya, na yeye ni mmoja wa watu waliopigania demokrasia.
This is probably a serious mistake on his part to do so. He has been one of Kenya's strongest Democrats, has traditionally fought very hard for democracy in that country.
Lakini kujiapisha mwenyewe kama rais ilikuwa ni kuvuka mpaka. Lakini wasiwasi mkubwa uko kwa serekali ya Kenya na matokeo yaliyojitokeza baada ya Raila Odinga kujiapisha. Ukandamizi wa serikali kwa vyombo vya habari na kufunga vituo vya televisheni, kuwanyanyasa wanasiasa kadhaa na jamii za kiraia ni kuanza kuingilia uhuru wa kisiasa.
But swearing himself in as president probably was a step
Mambo haya kwa kweli yanadumaza taasisi za kidemokrasia na kuvuruga utawala wa kisheria na kukandamiza uhuru wa kijamii ambao ni haki ya wananchi.
too far. But the greatest concern rests with the government of Kenya.
Ni muhimu sana kwa serikali kushughulikia na kuyajibu mambo ambayo yamezungumziwa kwa njia ambayo inakubalika na yale ambayo yanatokea hivi sasa.
And in the aftermath of Raila Odinga swearing himself in as an alternative president, the government cracked down on the press.
Pia ni muhimu kwa serikali kuchukulia kwa dhati baadhi ya wasiwasi uliozungumziwa na Raila Odinga na chama chake kuhusu matatizo yaliyojitokeza wakati wa uchunguzi na kuhusu kazi ya tume ya uchaguzi.
It closed down a number of television stations.
Wakati umefika kwa pande husika kusonga mbele na pia kwa serikali kuonyesha jukumu la kushughulikia masuala yote kwa nia inayoonyesha inaheshimu utawala wa sheria na kutetea uhuru wa kuzungumza na kutetea vyombo vya habari.
It harassed a number of politicians and civil society and media groups, and started to choke off the political space. These things are detrimental to the institutions of democracy, detrimental.
Na huko huko Kenya, mitaa duni nchini humo imekuwa ikigonga vichwa vya habari, hasa msimu wa siasa ambapo vijana wengi hufariki mikononi mwa idara ya usalama. Idara ya usalama imelaumiwa kwa kiasi kikubwa kufanya mauaji hayo ya kiholela, hasa katika mitaa ya Mathare jijini Nairobi. Mara nyingi ripoti zinatolewa na mashirika ya kutetea haki za binadamu zinaonyesha kuwa vyombo vya sheria nchini Kenya vinachelewa kufanya uchunguzi wa mauaji ambayo tayari yamekwisha thibitishwa. Hubba Abdi yuko tayari kabisa kutuarifu juu ya habari hii.
Mtaa wa Mathare nchini Kenya unafahamika sana kutokana na vifo vingi kuripotiwa, mengi yakitokana na maafisa usalama, huku mengine yakitokana na wizi wa kimabavu.
Kulingana na ripoti mpya ya shirika la Human Rights Watch, zaidi ya watu 37 wameuawa kati ya mwezi Septemba na Novemba mwaka jana, idadi ambayo watafiti wa Human Rights wanasema polisi wamehusika moja kwa moja kwa mujibu wa uchunguzi uliofanyika.
Polisi wenyewe hawataki kujichunguza wenyewe. Kwa hivyo wananchi wanaona ni kama hakuna shirika lile ambalo linaweza kufanya uchunguzi wa kindani na ikahakikisha kwamba polisi wale wote ambao wanahusika wanachukuliwa hatua.
Hata hivyo, wazazi wa watoto waliouawa kwa njia ya kutatanisha mikononi mwa maafisa wa polisi wametaja idara ya usalama nchini Kenya kuwa mbaya.
Ndio Alex alipigwa nini? Alipigwa risasi nne kwa kifua, akapigwa risasi nne on the left, alafu hizi zingine akapigwa kwa tumbo mbili na mbili kwa mguu. Unaona? Saa hiyo kitu mu ushindo ni nini waliuliza mtoto wangu?
Sio tu Mama Alex aliyepoteza mwanawe katika mtaa huo, Mama David pia, kwani mwanawe aliuawa alipokuwa safarini katika mtaa huo, na alipodai kujua sababu ya mwanawe kuuliwa kinyama, jibu aliyopata ni kuwa mwanawe alikuwa mwizi.
Ni huzuni ukilea mtoto afikishe hiyo miaka akuje auliwe akisemekananga tu ni mwizi. Kwanza wakishuti watoto wa watu waangaliage kwanza, ama mtoto ashikwe apelekwe ndani, kama ni kufungwa ukage ukijua alipelekwa ndani, kuliko watu mtoto umezaa hata hujaitwa shosho, mtoto ndio ameshakufa.
Wengi wa wakazi hawa ambao wamepoteza familia zao wamepoteza matumaini ya kupata haki. Ni kupitia hayo ndiposa vijana kama vile Kennedy Chingi wamefungua kituo cha Mathare Social Justice kuandika vitabu, kufanya utafiti na kuelezea ulimwengu ni idadi ngapi ya vijana ambao hufariki katika mtaa wa Mathare.
Kitu si ufanya si ripoti ikifanyika ya execution ama ya killing, si uwaga tunachukua first hand information, tunatembea hapo, tunachukua where, what happened, how, na tuna document, tunaandika, tunaleta kwa kitabu yetu, alafu tunaweka kwa data yetu. Sasa hata serikali ikiweza kuweka data yao, pia sisi tunakuwa tuko na data yetu, na data yetu imekuwa accurate sana.
Ingawa hali ya kawaida inashuhudiwa eneo hili, ni wazi kuwa wakazi wa mtaa wa Mathare wanaishi kwa hofu, huku uhusiano baina yao na maafisa wa usalama ukionekana kuwa kama pamba na moto. Mtaa wa Mathare umekuwa ukigonga vichwa vya habari hasa msimu wa kisiasa ambapo vijana wengi wameuawa mikononi mwa polisi. Madai ambayo yanatolewa na maafisa wa polisi kwa vijana hawa walikuwa ni wezi ni madai ambayo yamepingwa na wazazi wa watoto hawa. Hubba Abdi, Sauti ya Amerika, Mathare, Kenya.
Ujumbe maalum wa rais wa Korea Kusini Moon Jae-in umeondoka kwenda Korea Kaskazini hii leo Jumatatu ili kuwasilisha ujumbe wa matumaini wa Rais Moon kuhusiana na haja ya Korea Kaskazini kusitisha mipango yake ya silaha za nyuklia na kupatikana amani ya kudumu katika rasi ya Korea. Ujumbe huo wa watu 10 unaongozwa na mshauri wa masuala ya usalama wa kitaifa wa Rais Moon, Chung Eui-yong. Licha ya kukosolewa sana na Marekani na viongozi wengine duniani, Rais wa Syria Bashar al-Assad ameapa kwamba ataendeleza mashambulizi makali dhidi ya waasi katika eneo la Ghouta Mashariki, huku idadi ya waliouawa ikiripotiwa kuwa zaidi ya watu 600 katika muda wa wiki mbili. Chama cha mrengo wa kulia kinachopinga wahamiaji cha Italia cha MS5 kinaonekana kimepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa jana, kikijipatia karibu asilimia 32 kulingana na makadirio ya awali.
Kama wengi wanavyopenda kusema, vijana ni viongozi wa kesho, lakini huko Mombasa, Kenya, vijana ni viongozi wa sasa. Hivi karibuni vijana walibuni bunge lao la kipekee kujadili masuala yanayowahusu na hasa katika kujua zaidi demokrasia. Mwanahabari wetu Amina Chombo alihudhuria bunge hilo la kipekee nchini Kenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Organized for public participation.
Hili ni bunge la vijana, japo halitambuliwi rasmi nchini Kenya. Hapa sio katika majengo rasmi ya bunge, bali katika moja ya hoteli Mombasa. Kwenye bunge hili utapata vitengo vyote. Kuna nafasi ya spika, makarani wa bunge, wabunge kwa upande mmoja na mawaziri upande wa pili, na kisha umma unaofuatilia mijadala.
Mchezo ni lazima mlipe refa 5,000. Sasa kwangu mimi bado ni challenge kwa sisi vijana. Tungeomba wizara ipunguze hiyo Pesa at least waweze kumanage, maanake hawana sponsor.
Sasa mawaziri wanajibu maswali kutoka kwa wabunge waliotembelea wadi mbalimbali na kunakili matatizo ya vijana. Mada kuu leo ni utekelezwaji wa masuala yanayohusu vijana. Kinyume na ratiba ya mabunge rasmi, bunge hili huandaa vikao vyake kila baada ya miezi mitatu.
Haswa wakati ambapo tuliamua kuanza kufanya kazi nao. Ilikuwa wakati ambao vijana walikuwa wanajiunga na vikundi kama Al-Shabaab, na tukaonelea kwamba ndiyo kuna changamoto Mombasa.
Vikao hivi huvutia viongozi walioko mamlakani na pia wale kutoka mashirika ya kijamii. Waanzilishi wanapanga kusambaza wazo hili katika majimbo ya Kwale, Lamu na Garissa. Kando na kwamba masuala ya vijana yanaangaziwa, pia ni shule kwa wanasiasa chipukizi.
Mimi kwa kweli hapa nimepata manufaa sana, na zile debating skills nilizopata hapa zinanisaidia sana. I'm either number one or number two katika wale madebaters wazuri katika Mombasa County Assembly.
Na ikiwa Kenya inakumbwa na msukosuko wa kisiasa kati ya vyama viwili nchini, yaani chama tawala Jubilee na muungano wa upinzani NASA, je, wimbi hilo linatatiza jukumu la bunge hili?
Tunasema kwamba kila mwanachama wetu ako na uhuru na kuna demokrasia ya kujiunga na kuunga mkono chama ama mtu yoyote ambaye angependa yeye.
Ni bunge la vijana ambalo linatoa fursa kwa vijana wenyewe kuzungumzia masuala yanayowahusu, na hapa vijana kama ulivyowasikia wamepata mengi katika masuala ya uongozi. Kumbuka, vijana wengi huogopa kuingia katika nyanja hizi za uongozi, lakini kupitia bunge hili la vijana wengi wanapata sauti ya kuzungumza masuala yanayowahusu kama vile elimu, usalama, afya na mengineo, na kuyapeleka katika idara husika za serikali ili kupata suluhu. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, na sasa tuungane na mwenzangu Mwamayo Hamza kutuarifu yale yanayovuma katika michezo. Uwanja ni wako Mwamoyo.
Na Maria, asante. Kocha maarufu wa timu ya ligi kuu ya Uingereza Arsene Wenger amejikuta akiendelea kusisitiza kuwa angali kocha anayeweza kuipandisha timu yake ya Arsenal licha ya kipigo cha 2-1 mwishoni mwa wiki na timu ya Brighton ambayo ndio kwanza imepanda daraja msimu huu. Matokeo hayo yamezusha upya kelele za kutaka meneja huyo aondoke licha ya kuwa ana rekodi nzuri sana katika timu hiyo ambayo aliipatia ubingwa wa Premier League mara tatu tangu achukue usukani wa timu hiyo mwaka 1996. Lakini miaka hivi karibuni kwa kweli Arsenal wamekuwa wakisikitisha wapenzi wao hata katika msimu ambao walielekea kuwa na kikosi kizuri. Wakati hayo yakiwa yanawatokea Arsenal, Manchester City wanazidi kuongoza katika ligi hiyo wakiwa na pointi 78 baada ya ushindi wa 1-0 dhidi ya Chelsea. Na imedhihirika sasa kuwa kifo cha ghafla cha nahodha wa timu ya Fiorentina ya Italia David Astori Jumapili kilitokana na mshtuko wa moyo. Mchezaji huyo ambaye pia huchezea timu ya taifa ya Italia alikutwa katika chumba cha hoteli asubuhi ambayo timu yake ilikuwa inacheza mechi ya ligi na Udinese. Astori alikuwa na umri wa miaka 31 tu na amekuwa akiichezea timu ya Fiorentina tangu 2015. Na ulimwengu wa riadha pia unaomboleza kifo cha Roger Bannister, mtu wa kwanza kukimbia umbali wa maili moja chini ya dakika 4. Bannister, raia wa Uingereza, alifanya hivyo mwaka 54 na kuendelea kuwa mmoja wa wanariadha maarufu sana duniani. Rekodi ya sasa ya maili moja ni dakika 3 sekunde 43 na pointi 13 inayoshikiliwa na Hicham El Guerrouj wa Morocco tangu mwaka 99. Basi ni hayo tu, Mary.
Naam, na taarifa za michezo zinakamilisha Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe na kutakia usiku mwema. Tuonane tena kesho.